Za shirika na madeni ya shirika, ukitoa unapata negative, unapata hasi. Sasa mtaji hasi ambao CAG aliugundua kwa mahesabu yake na ukaguzi wake ni wa shilingi bilioni 158, kwa sababu madeni ni bilioni 487, madeni ya ATCL kwa mujibu wa CAG mpaka Juni 2022, na mali za ATCL ni bilioni 331, kwamba ATCL ikiuza mali zake zote haitaweza kulipa madeni yake yote. Ndio maana ya kuwa na mtaji hasi. Lakini vile vile CAG ameonyesha kuwa kampuni ya ndege ya taifa ATCL inadaiwa na wakala wa ndege za serikali ada ya kukodisha ndege jumla ya shilingi bilioni 188, ikijumuisha miaka yote ambayo ATCL haijalipa wakala wa ndege za serikali. Jumla ya hoja zote hizi za ukaguzi kuhusu wakala wa ndege za serikali na ATCL ni shilingi bilioni 288. Uchambuzi wetu unaonyesha kwamba hasara ambayo ATCL wanapata kwa sehemu kubwa inatokana na mfumo wa umiliki wa ndege. Mfumo uliopo sasa, kampuni ya ndege ATCL haizimiliki zile ndege, bali ndege zote zilizonunuliwa na serikali kwa kupitia fedha za walipa kodi zinamilikiwa na wakala wa ndege, na hivyo ATCL inakodishiwa ndege. Sasa kutokana na hiyo, iwapo ATCL ingekuwa inamiliki ndege zote tulizozinunua, gharama za ukodishwaji zisingekuwepo kwenye vitabu vyake vya mahesabu. Kwa mfano, gharama za kukodisha ndege ambazo ATCL wanatakiwa kuilipa wakala wa ndege za serikali mwaka 2022 zilikuwa ni shilingi bilioni 63, wakati hasara ya ATCL mwaka huo ilikuwa ni shilingi bilioni 35, na hivyo hivyo mwaka uliotangulia. Kwa hiyo pasingekuwa na huo mfumo wa ATCL kuilipa wakala wa ndege za serikali, pasingekuwa na hasara, kwa sababu 65, 63 ni nyingi kuliko 35. Upande wa mizania pia, kwa upande wa mizania ya kampuni ambayo tumeona hapo juu kwamba kuna nakisi. Sasa ile nakisi ya ATCL ni nakisi ambayo inatokana na ATCL kutokuwa na ndege. Yaani kwenye balance sheet kuna assets na liabilities. Sasa liability za ATCL ni nyingi, asset ni kidogo, kwa sababu ATCL haina ndege. Kwa hiyo unakuta kwamba iwapo ATCL ingemiliki ndege zile, wala pasingekuwa na mizania hasi. Kwa hivyo chama cha ACT Wazalendo kinapendekeza kwamba ATCL imilikishwe ndege zote ambazo serikali imezinunua, badala ya hicho kizungumkuti ambacho serikali imekiweka cha ndege zile kumilikiwa na wakala wa ndege za serikali. Tunafahamu ni kwa nini serikali iliamua ndege zimilikiwe na wakala wa ndege za serikali. Wakati ule serikali ilisema kwamba madeni ATCL na madeni mengi, kwa ikimiliki ndege wanaoidai ATCL watazikamata ndege. Lakini nyinyi ni mashahidi, wanaomiliki ndege ni serikali sasa hivi TGFA, si ndio? Lakini ndege zinakamatwa bado.
Yule mkulima alikamata ndege ya Afrika ya Kusini, sijui kuna sasa hivi mnakumbuka marehemu Rais Magufuli aligawa shamba la Bagamoyo kuipa kampuni binafsi, hapo wale walionyang'anywa lile shamba wakaenda kushtaki, wakashinda kesi huko nje, wamekamata ndege yuko Netherlands sasa hivi. Kuna ndege yetu imekamatwa yuko Netherlands. Kwa hiyo hoja ya kwamba serikali ilikuwa inakwepa ndege kukamatwa haipo, haina mashiko, kwa sababu zinakamatwa anyway. Kwa hiyo ni badala ya kuwa na hadithi za kila siku za ATCL inapata hasara kwa sababu ATCL inadaiwa na TGFA na kwa sababu ATCL haimiliki ndege, kwa hiyo mizania yake sio sahihi, ni mambo ambayo hayana maana yoyote. Kwa hiyo ni vema uamuzi ufanyike ili serikali iweze kumilikisha ATCL ndege zote, sasa wafanye kazi wakiwa na mali na hawana mzigo wa kulipa ukodishaji wa ndege kutoka kampuni shirika wakala wa ndege za serikali. Lakini pili, mnakumbuka wakati Rais Samia Suluhu Hassan anapokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, alituambia kwamba kapewa invoice ambayo ni zaidi ya kiwango kwa zaidi ya dola milioni 50, yani shilingi bilioni 117. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba Watanzania hatuna taarifa kuhusu mikataba ya manunuzi ya ndege, na rais asingesema vile wala tusingejua, na zile fedha zingeweza kulipwa. Na tangu mwaka 2019 tumekuwa tukipendekeza kwamba wakala wa ndege za serikali iondolewe ofisi ya rais. Mwaka 2019 serikali ilichukua wakala wa ndege za serikali ikautoa Wizara ya Uchukuzi ikahamishia ofisi ya rais kwa lengo la kuficha michakato ya manunuzi. Na tukiwa bungeni tulionya kwamba hiki mnachokifanya, likitokea tatizo atakayelaumiwa ni rais, kwa sababu liko ndani ya ofisi yake. Wazee walikuwa na busara kuyatenganisha haya mambo na mamlaka, hawakusikia. Wakala wa ndege za serikali mpaka leo iko chini ya ofisi ya rais. Sasa yaliyotokea ndio yale ambayo Rais Samia alitufahamisha. Kwa hiyo tunarudia wito wetu wa kuitaka serikali kuirejesha wakala wa ndege za serikali TGFA Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ili mamlaka za juu ziweze kusimamia hao wa chini. Lakini pili, kwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajafanya ukaguzi wa manunuzi ya ndege, tunapendekeza kwamba CAG afanye ukaguzi maalum, procurement audit, wa manunuzi ya ndege tangu tulipoanza kununua ndege mwaka 2016, kwa sababu leo hii hatujui mikataba tulionayo ya ndege ni ya namna gani, kwa nini bei zinabadilika, na toka huko nyuma kulikuwa kuna invoice ngapi ambazo zililipwa zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa kulipwa. Kwa pendekezo letu ni kwa CAG kufanya ukaguzi maalum wa manunuzi ya ndege, yani procurement audit, tangu mwaka 2016. Lakini pia tunaitaka serikali kufanya mapitio ya mikataba ya manunuzi ya ndege kwa lengo la kuboresha yasitokee tena haya ya kuwa na over invoicing, kwa sababu haya lazima yatakuwa ni masuala ya contracts management. Kwa hiyo tunaitaka serikali kufanya mapitio ya mikataba hiyo. Eneo lingine ambalo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameliibua katika ukaguzi wake wa mwaka huu ni alipofanya ukaguzi wa kiufundi, wenyewe wanaita technical audit, Kwenye masuala ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, Standard Gauge Railway, ambapo ameibua hoja nyingi za ukaguzi, ila sisi tumejikita kwenye hoja kubwa tatu zenye thamani ya jumla ya dola za Kimarekani milioni 957 ambayo ni takribani shilingi trilioni 2.2. Na hoja hizo ni kama ifuatavyo. Moja, masharti ya mkopo kutoka benki ya Standard Chartered ya Uingereza kwenda kwenye serikali. Mnakumbuka tulikuwa tunaambiwa kwamba tunajenga reli kwa fedha zetu wenyewe na kadhalika. Sasa kwa audit query hii, hoja hii ya kiukaguzi, CAG amethibitisha tulichokuwa tunakisema siku zote kwamba tulikuwa tunakopa tena mikopo ya biashara kwa ajili ya miradi hii. Sasa CAG ametuambia kwamba hiyo mikopo, benki ambayo tuliitumia kama wakala wa kutafuta hiyo mikopo, sababu kitaalamu mikopo kama hii inabidi ifanywe syndicated. Hamna benki moja ameweza kutoa fedha zote kwa pamoja. Kuna unateua benki moja inawatafuta wengine, wana syndicate kupata fedha zote kwa pamoja. Sasa CAG anasema hii benki ilitoa sharti kwamba ili nifanye hiyo kazi, basi kampuni ya kujenga hiyo reli iwe kampuni hii. Yaani benki ilitulazimisha sisi kampuni ya kufanya hiyo kazi ambayo tunataka kuifanya, hiyo kazi ya kujenga reli. Na serikali yetu kwa barua ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameinukuu.